Hiyo itakayokuwa adhabu kwa mtu yeyote atakayekuwa msaliti ndani ya chama chetu. Na nikisikia umetenda kosa jingine tofauti na hili, kabla ya kula nyama ya mke wa Mwina, tutakula nyama yako kwanza.
Mkuu, nisamehe, sitarudia tena.
117 hajaja leo.
Hajaja mkuu.
Mkimuona mumwambie kesho adhabu ya viboko inamuhusu. Vipi, umeumia? Safi sana. Huo ndio uchawi sasa.
Mchungaji, kaza sana kwenye imani yako, kwa sababu upo katikati ya chui aliyovaa ngozi ya kondoo. Ongeza misuli ya imani yako, maana vita iliyopo mbele yako ni kali sana.
Samahani ndugu yangu. Mimi naitwa Mchungaji Mira.
Najua unaitwa Mchungaji Milambo.
Nashukuru sana kwa kunifahamu. Mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Profesa.
Oh.
Profesa?
Vipi, unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Na mbona kama uko sawa? Masa? Oh my God. Tota emba osana, haleluya.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, yeah, ooh, Professor,
Asante.
Haya, karibu tena.
Professor,
We binti,
Professor, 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 yeah, Professor, Professor.
Samahani, kuna tatizo?
unajifanya kuwa wewe ni bingwa kutatua matatizo.
Unaongea na mimi?
Ndiyo, naongea na wewe. Au kuna mwingine tofauti na wewe? Mambo ya watu yatakutokea puani. Kaa mbali na mke wa Mwina. Na huo ushauri na saha wako peleka hospitalini.
Mbona sikuelewi?
Unielewi eh? Hutaweza kunielewa mpaka siku tutakapoila nyama yako kwa pilau.
Vipi? Kawaida tu.
Sandra, umekaa hapa muda mrefu. Mimi naona ni vyema ukarudi tu kwako.
Shoga yangu, nimekaa hapa kwako siku mbili tu, lakini wewe unaona kama muda mrefu. Lakini hata hivyo, si nilikwambia naogopa kwenda nyumbani kukaa peke yangu?
Najua, lakini shemeji yako anakuja na yule ana mambo ya kizungu, mara chumbani, mara sebleni. Mimi naona hutakuwa na amani ukikaa hapa.
Mbona kama unanifukuza?
Hapana bwana, wewe ni shoga yangu, nawezaje kukufukuza? Naomba unielewe tu kwa hilo.
Basi sawa, nitaondoka kesho.
Hapana, ondoka sasa hivi.
Suzi,
Namaanisha shemeji yako yupo njiani anakuja. Muda si mrefu atakuwa ameshafika.
sawa bana.
Samahani rafiki yangu.
Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nitusue. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende.
Profesa, umerudi?
Yeah, I'm back again. Mkuu wako alinipa likizo ya kwenda kuvisit Zanzibar. Sasa nimesharudi. Kampe taarifa. Toka. Toka.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, yeah, ooh, Professor, ah, yeah, Professor, hey, ah, Professor, a professor, professor, yeah, a professor, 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 professor.
Ukisikia la mgambo limelia, ujue kuna jambo. Haya, ni bora kidu. Hena kini huko?
Nimemwona profesa.
Profesa?
Ndiyo.
We mama, unafukuzwa au?
Mkuu, Profesa amerudi.
Kwa hiyo ujio wa profesa ndio unakufanya unajamba jamba hivyo kwa oga. Profesa ni nani mpaka umogope kiasi hicho?
Mkuu, Profesa sio mtu wa kawaida. Ile ni namba nyingine.
Namba nyingine ipi? 075 au 068? Mchawi unatakiwa kuwa jasiri, hata ikiwa mbele ya bomu la nyuklia. Kaza wewe.
Mkuu, mimi naomba unipe hiyo kazi ya kupambana na profesa.
Safi. Wewe nakuona mbali sana, maana maendeleo yako ni mazuri. Nenda kafanye kazi.
Martha, acha sifa za kihaya wewe. Profesa sio kazi ndogo.
Awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe.
Nilikuwa nasubiri ujio wako.
Unajikuta profesa? Let me return you to school.
Okay. I just waiting for.
Vipi? Umekanda au umekandwa? Maana staili uliyodotoka nayo sio ya kawaida.
Hapana mkuu. Profesa amechezea kichapo kweli kweli. Sema ilikuwa ni furaha tu, ndio maana nikakosa balance.
Safi sana. Safi.
Mkuu, unaweza ukaniruhusu niende nyumbani? Maana tumbo linaniuma.
Ndio maana nikakuuliza kwamba umekanda au umekandwa.
Profesa nimemkanda, ila mbavu kwa upande huu zinanibana kidogo.
Sawa. Unaweza kuondoka.
Sawa mkuu.
Ehe. Watoto 2000 bwana. Tushawazoea. Hapa kwangu kakanda. Lakini na hakika huko kakandwa. Basi tenda nao hivyo hivyo.
Jua limezama sasa na nahisi usingizi. Wacha nipumzike.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, yeah, ooh, Professor, ah, yeah, Professor, hey, ah, Professor, a Professor, Professor, yeah, a Professor, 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 yeah, Professor.
Karibu mchungaji.
Asante mpendwa katika Bwana. Vipi Suzu, na amani? Amina. Atukuzwe aliye juu ya yote. Leo ni Jumapili. Nimeona ni vema niwapitie wewe na mwenzako tuweze ambatana kwenye ibada ya leo.
Rafiki yangu amesafiri. Ameenda mkoani kwa ajili ya kutuliza mawazo.
Oh, ni jambo jema pia. Vipi kuhusu wewe? Tuweza enda pamoja ili ukajifunze, baadaye umfundishe na mwenzako uliopata kanisani.
Ningeweza kwenda, lakini kwa siku ya leo najisikia vibaya. Labda Jumapili ijayo nitakuja mchungaji.
Sawa. Karibu sana kanisani kwetu. Lakini si lazima Jumapili tu. Pia katikati ya wiki huwa kuna ibada kama siku ya Jumatano, waweza fika kanisani.
Asante.
Naam, hata hivyo katikati ya wiki huwa kuna ibada siku ya Jumatano pia unaweza kufika kanisani. Amina.
Sawa mchungaji.
Amina. Basi mimi siwezi kukuacha hivi hivi, nikukabidhi mikononi mwa Bwana ili kila pando baya liweze kuenda mbali. Amina. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuketie mahali pa juu pa enzi, tazama wakati huu na mkabidhi binti huyu mikononi mwako, namfunika na ulinzi wa damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Naenda kinyume na kila nguvu, ziwe nguvu za kichawi, ziwe nguvu za muovu shetani, majini. Naenda kinyume, nakemea katika jina lako takatifu lipitalo majina yote, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ubaki salama mpendwa.
Nawe pia.
Amina. Mbarikiwe sana.
Mama, mzee wa makombola anakuja hapa, lazima nifanyie kitu. Nisije kachezea makombola kama Martha.
Hapa sasa hawezi kunijua.
117.